Asifiwe. Kwa majina naitwa Masidi Lugo. Wageni karibuni katika nyumba ya Bwana. Tunashukuru kwa kutuletea zawadi, na zawadi zile ni takatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Twashukuru, Mungu awabariki katika kanisa la Ocean Malindi. Mjapokuwa mnarudi Malindi, rudini salama, mfike huko salama na muende kutusalimia watu wa huko. Bwana Yesu asifiwe. Hayo machache.
Wageni wetu kutoka Ocean wenye mmekuja kutufunza, tunasema asante. Vile venye mmetufunza tutafuatilizia ili tuweze kutusaidia. Tena tunashukuru kwa zawadi zenye mmetuletea. Tunasema asante kwa watu wa Ocean Malindi, Mungu awabariki sana.
Tunasema asante kwa zawadi ambazo mmetuletea. Mungu awabariki. Ukifika kule Malindi mkatusalimie tinzi wenzetu huko, mwambie tumewasalimia na tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Majina yangu naitwa Jora Mkai, mimi ni kijana wa KG Kaembeni. Nashukuru wageni wetu wa kutoka Ocean na Ocean nzima ya Malindi. Nawashukuru kwa kukuja kutubariki na knowledge na kutubariki spiritually na zawadi hapa. Mungu awabariki, awazidishie. Na sisi Mungu atatujaza tutoke hapa tuende tusaidie wengine hivyo hivyo, na Mungu atazidi kutubariki sisi wote.
Mimi nashukuru kwa uwepo wenu na wema wenu ambao umetujalia umefika salama. Nashukuru pia kwa zawadi ambazo umetuletea. Acha Mungu awajazie mahali ambapo mmepunguza. Mkienda mtupelekee salamu, mtusalimie kanisa katika jina la Yesu. Wapo Mungu atatuwezesha pia na sisi tutawatembelea. Kwa hivyo tunashukuru na tunawakaribisha tena tena na tena.
Mimi kwa majina naitwa Jumaa Justin Katana, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimekuja tu kushukuru kwa ajili ya wazee na nazungumza kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wazee wanashukuru sana, wanashukuru sana hii team ya missionary team ile inakutana pamoja na kanisa lenu, wazee wanawashukuru sana, na pia kwa zile zawadi ambazo mmezileta kwetu, wazee wanawashukuru kwa sababu nilikuwa mmewapiga jeki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ulikuwa kuna malengo ambayo wazee hawezi kuyatimiza, lakini naona mmetupunguzia mzigo mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa pale kwa nguo pale, wazee walikuwa wanajifutafuta, lakini mpango haingiliani, ndio maana mnakosa kosa hata katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ni kama Mungu tu alikuwa anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia zaidi mmetupiga jeki pakubwa kama wazee, kwa sababu tulikuwa ni kama tunapiga mpira wenye haujatulia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasikia tu kuwashukuru kwa sababu mmetupatia zawadi kubwa kuhakikisha kwamba kanisa hili linakamilika na kuwa kanisa ambalo limekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya hiyo wazee wanawashukuru na wanawaombea tu Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuwapatia maisha marefu ili mkaendelee kuwa msaada na msaada kwa vizazi na vizazi vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Nawaombea tu muwe na wakati mwema mnaporudi kanisa lenu na Malindi, mtusalimie tu na muambie tumefurahi zawadi, tumefurahia zile zawadi ambao wametuzawadia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Joshua Musili, na mimi ndio kiongozi wa ujenzi katika kanisa ya KAG Kaembeni. Nachukua hii nafasi niwashukuru sana wageni wetu kutoka Ocean KAG Malindi, kiongozi wenu wa mission team Evans na grupu yako yote. Tumewakaribisha na tumeshukuru kwa ile hatua ambayo mmefanya. Tumeshukuru sana kwa sababu tumeona mmetuzawadisha baraka chokochoko kochokocho kabisa, nguo za wasichana, wamama na watoto. Hiyo ni baraka kubwa sana, tumeshukuru sana. Na sisi kama wazee na mimi kama timu yangu ya ujenzi tumetoa shukrani kubwa sana kwa the entire fraternity ya kanisa ya Ocean kwa mahali mmetupika jeki katika ujenzi ya hii nyumba ya Bwana. Hii nyumba ni ya Bwana na itabaki kuwa nyumba ya Bwana milele na milele, na jina yenu itakuwa imeandikwa mahali katika ile pembe za hii nyumba. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa wote mwendako, watu wa Ocean, mkitembea na kupeana injili mahali popote. Tutashukuru sana. Hata tunataka tusikie mmeenda mpaka Turkana na umbali kule Lokitojo, kule Lodwar, mahali ambao injili haijafika vizuri. Na najua ya kwamba Mungu atawabariki. Vile pastor alisema mkienda Malindi as from January next year tutajua mpata baraka kubwa sana, na Mungu atawabariki mpate ile fund ya kueneza injili. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana, na bado tunawahitaji mahali hapa. Mkipata nafasi John tena na muje tena, mmekaribishwa. Amen.
Kwa niaba ya Kiembeni KG, nashukuru mission team kutoka Oceans Assembly. Nashukuru mchungaji kwa kuwapatia nafasi kuja kuhudumia katika Kenya Assemblies of God Kaembeni. Mungu awabariki kwa kutoa mali, muda wenu kuja kushiriki pamoja na sisi. Nashukuru pia kwa vipawa ambavyo mmeleta kwa ajili ya washirika. Tuomba Bwana akaweze kuwabariki kila mmoja aliyenyosha mkono kuweza kubariki watoto, wazee, wamama na vijana na teens kwa sababu ya zawadi ambazo mmeleta. Tukienda katika Oceans Assembly, mtusalimie sana na muambie kwamba tunawapenda kwa upendo wa Mungu na tunawaombea kwamba Bwana akawafungulie milango na hoja za kanisa la Oceans Assembly Bwana akaweze kuzitimiza. Msafiri salama, Mungu awabariki.